Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na mama yetu Rose Muhando kutokana na jambo lake ambalo linaenda kuhappen tarehe 9 mwezi huu wa 3 ambalo linaitwa Mtoko wa Pasaka. Tuko naye hapa, tutazungumza naye kuhusiana na hilo swala, lakini pia kuna mengi tutatamani kuzungumza naye. Heshima yako mama.
Marahaba, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ndio, mimi niko sawa, namshukuru Mungu pia.
Sawa. Tulizungumzia swala zima la Mtoko wa Pasaka. Unaiona itakuwa ni siku ya aina gani kiupande wako?
Kwanza naomba niliseme hili katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kwetu ni siku kubwa sana kwa kanisa, kwa sababu Yesu amekufa na amefufuka akiwa mshindi. Sisi siku ile mara zote tunahesabu siku yetu ya kushinda. Hata kama nyuma tulibeba magumu kiasi gani, lakini kadiri ile Yesu alivyoshinda na sisi tumeshinda. Hilo la kwanza. Lakini pia kwa ukawaida wetu kwetu itakuwa siku kubwa kwa sababu kuna mambo mengi tutakayofanya ile siku ya mtoko wa Pasaka. Kama unavyoona mimi na Christina Shusho tumejipanga vizuri sana, kumwakilisha Mungu vizuri sana, kumwakilisha Yesu vizuri sana siku ile ya mtoko wa Pasaka, kuanzia show. Tutafanya kazi moja ambayo nafikiri itatangazwa hivi karibuni. Kutakuwa na mabadiliko, yani ajenda lazima ipinduliwe. Si vile watu walivyozoea.
Watu sawa, kama ulivyosema, si vile watu walivyozoea. Wamezoea sana kuona siku ya Pasaka kunakuwa na show nyingi za kidunia tofauti na hizi za sasa hivi. Unahisi kwenye huu mwamko ambao umeuanza kutakuwa kuna mwamko kwa hawa waimbaji injili wengine ambao wako pembeni?
Sio kutakuwa kuna mwamko kuanzia sasa. Yaani kuanzia hivi tunavyoongea kuna mwamko mkubwa sana kwa waimbaji wa injili hawa walioanza. Sisi ni dada zao, wengine ni wadogo, hata unaweza kuita mtoto wangu, wako hapo. Kwa hiyo nafikiri kutoka kwetu watajifunza jambo kubwa sana na watakuwa na mwanzo mwingine mzuri. Hata mtu anajua sahihi, kumbe nikitoka hapa na kwenda pale. Kama kuna mtu alikuwa anakata tamaa, hii inamfanya mtu apate nguvu na aendelee mbele. Yeah.
Sawa. Leo umevunja ukimya lakini umepindua ajenda baada ya kusema wazi ukiwa unazungumza kuhusiana na jambo hili kubwa ambalo linaenda kutendeka tarehe 19.
Nimevuruga kabisa. Ndio, ndio.
Umesema miaka 20 ya huduma yako, wengi wamezungumza, wengi wameongea kwamba hamkuwahi kuwa na maelewano, wewe pamoja na mdogo wako, umesema mtu wako wa karibu, na watu pengine hawakulijua hilo, lakini leo umesema kwamba nyie ni watu ambao mnapendana sana, na kwa mara ya kwanza umezungumza kwamba amekuwa ni mtu ambaye anakusupport na kwenye albamu yako ya kwanza yeye ndiye alikushonea nguo.
Kabisa. Hatujawahi. Yeah, kabisa.
Kwa nini miaka 20 yote hiyo hamkuwahi kukutana na kufanya kitu cha pamoja ambacho tunakiona kinaenda kutokea hivi karibuni?
Asante sana. Kwanza naomba ieleweke, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua hata mimi nilipokuwa naimba sio kwamba yeye hakuwepo, alikuwepo. Lakini wakati wake wa kurekodi ilikuwa bado. Mimi wakati naimba nilikuta wengine pia walikuwepo, akina Jennifer Mgendi, lakini wakati wangu ulikuwa bado. Kama mimi nilitaka kurekodi mwaka 97, Mungu akaniambia utakaa chini miaka 7 kwanza ya kujifunza. Kwa hiyo nilikaa. Kwa hiyo hata hili ambalo limetokea leo, Bwana lilikusudia litokee wakati huu na anakusudi ndani yake. Lakini niseme hivi kwa ile dhana kwamba hawa watu hawapendani, huo ni uongo. Kwani ukiuliza nani aliyetusababisha leo tukutane hapa tufanye kitu kimoja, ni sisi tu wenyewe. Unaona? Na haijawahi kutokea ati hivi. Nikuulize swali, yani naachaje kumpenda mtu? Kwanza sijamuumba, lakini jambo la pili, mimi nikisimama naitwa Rose, akisimama anaitwa Shusho. Shusho akisimama hawezi imba kama mimi. Mimi nikisimama siwezi imba kama yeye. Anabaki yeye, anabaki nani? Mimi. Lakini sote kama viungo katika mwili wa Yesu Kristo tuliamua kufanya hili jambo na kuvunja huo ukuta. Unajua mambo yamekuwa mengi kiasi kwamba tukasema hivi watu hawa wakibaki na maswali haya, labda bahati mbaya mimi nikafa au mwingine akafa, watu wanasema hawapendanagi. Hiyo dhana tumetaka kuivunja. Na ndio maana tulisema kwa pamoja, kwa umoja tutasimama na kusema hapana. Na hili jambo haliko, na watu waelewe kwamba halijawahi kuwa. Labda mimi niseme kama nilivyosema, mimi albamu yangu ya Nibebe, yeye ndo alinishonea hizo nguo, lakini pia hata wakati naumwa Nairobi, Shusho alihangaika sana kutaka kujua niko wapi. Yani at least afike, lakini sasa mahali nilikokuwa nimelazwa hakuruhusiwa mtu yote kukanyaga. Kwa hiyo alihangaika na nilipata taarifa zake kutoka kwa kina Solomon Mukubwa na wengine. Kwa hiyo mimi furaha yangu namna hii kwamba Sio kweli vile watu kwa wanafikiria. Na mimi nilisema hili mbele za watu na mbele za Mungu aliye hai.
Okay, sawa mama, kama dada ulikuwa ukipokea hizi taarifa za kuambiwa inasemekana wewe na Christina Shusho hamna ule umoja, hamuelewani, hamzungumzi, ilikuwa inakugusa vipi kama dada ikiwa umemtangulia kwenye huduma?
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu hiyo sio habari nzuri kuisikia, si ndio? Au yeye akisikia naye kwake sio habari nzuri. Kwa sababu ananipenda nampenda, ila majira sisi kutana bado. Mbona tunafanya matamasha mengi, tunakutana kwenye matamasha mengi na tunakaa pamoja. Sasa hii neno nani alianzisha? Yaani nani alianzisha? Na ndio maana tukasema lazima tufike mwisho, tung'oe mzizi wa fitina na tufute, tuharibu hiyo agenda. Yeah.
A-list ya waimbaji wenzako, watumishi wa Mungu ambao umewataja kwamba wanatarajiwa kuwepo siku ya events. Tunaona ni vijana wengi, wadogo zenu, watoto wenu. Hatujasikia majina yale ya watu ambao nyie pia mliwatazama na pengine mlianza pamoja na nyie. Umemzungumzia mtu kama Jennifer Mgendi. Tulitegemea kusikia kwamba na yeye atakuwa ni miongoni mwa. Kwa nini hatujawasikia watu ambao mlianza nao mwanzo?
Waimbaji wengi wa hapa tuliwapa, nadhani hatujataja mmoja mmoja, nadhani Shusho alitoa ufafanuzi kwamba waimbaji karibia wote wengi watakuwepo. Kwa hiyo hatukutaka mtu mmoja tu wewe ndio njoo, wewe usije, wewe sijui ufanye nini. Tumetaka kila mwimbaji akiona tu ana nafasi anakuja, atakuja na ataperform na kila kitu kitakuwa sawa. Unajua ukianza kusema wewe njoo, alafu yule usimwambie njoo. Ndio maana tumeweka mwaliko wazi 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 kwamba jamani, sisi tuna tukio hili lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwimbaji yoyote kama kiungo katika Kristo, sisi tunamkaribisha kabisa pale. Yaani kabisa aje na shirikiane na sisi. Sasa kuna wale wamesema kwamba Darozi mimi nitakuja, Darozi mimi nitakuja, Darozi nitakuja. Wengine hawaja confirm bado, lakini tuliuacha mwaliko wazi.
Moja kati ya kitu ambacho pia tunajifunza kutokea kwako ni ukweli na kuweka mambo wazi. Leo umeweka mambo wazi, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho leo pia umekizungumzia, umesema kwamba mpewe nafasi yenu kama waimbaji wa nyimbo za Injili, msisaulike. Lakini pia nyuma hapo tulipata kukusikia ukizungumza na moja kati ya mtu ambaye ulifanya naye kazi kwenye video, kumuonya kwamba asichukulie poa kitu cha kimungu ambacho ameweka kwa watumishi wake.
Labda mimi nitaka kusema hivyo, hilo sitaliongelea hapa. Leo nitaongelea tu mtoko wa Pasaka. Ukiona tumelianzisha ile, manake mengine yote yamefanya nini? Yameshapita huko. Kwa hiyo sisi tunadili na hili ambalo ni la msingi sana kuliko hayo mengine. Leo mtoko wa Pasaka.
By the way, hongera sana.
Asante sana.
Mi mama, naomba nikuulize hili tu la mwisho. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka katika story ambayo ulihadisia ulitoka kwenye dini moja ukarudi kwenye dini nyingine. Kuna hili hapa ambalo lipo. Kuna kijana ambaye ameshafanya, ameshahubiri, ameshamuimbia Mungu, ameshafanya injili, lakini akatoka kwenye imani ambayo yupo karudi kwenye imani nyingine. Hii kwako kijana kama huyu huwa unampa neno gani?
Sitaki kuzungumza, kila kijana na mchungaji wake, kila kijana ana walezi wake, mimi pia na wachungaji wangu. Nini kilimfanya atoke anajua yeye. Na mimi nini kilimfanya nitoke kule nije huku najua nani? Mimi. Kwa hilo sitaki, yani no comment, sitaki kuongea chochote juu ya hilo.
Asante.
Asante sana.